Wakulima wa mahindi katika kaunti ya Pokot Magharibi wanahangaika kukabiliana na viwavi jeshi ambao wamevamia mashamba yao na kuharibu mazao yao. Hali hii imewalazimu wakulima hao kutumia mchanga, sabuni ya unga na pilipili kuangamiza wadudu hao waharibifu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Collins Shitiabayi ni kwamba hatua hii imesababisha uhaba wa pilipili katika eneo hili.
Licha ya eneo hili la Chepkobe, kaunti ya Pokot Magharibi, kukabiliwa na hali ya kiangazi na ukame kwa kipindi kirefu, katika siku za hivi majuzi wakazi wa hapa wamekuwa wakipokea mvua si haba na kuwafanya wakazi hawa ambao wamekuwa wakitegemea ufugaji pia kujitosa katika upanzi wa mahindi katika eneo hili. Nia kuu ni kukabili makali ya njaa ambayo huwalazimu kutegemea chakula cha msaada kila mwaka. Lakini juhudi zao huenda zikagonga mwamba kutokana na kero la viwavi jeshi ambao wamevamia na kuharibu mamia ya ekari ya mashamba ya mahindi katika eneo hili. Kutokana na uhaba wa pesa, wakazi hawa wameamua kutumia mchanga, sabuni ya unga na pilipili ili kujaribu kuangamiza wadudu hao waharibifu.
Na kununua hiyo dawa sana ni bei kali. Wengine hawamudu kununua hiyo nini dawa. So wamerudi tu kwa ile mbinu yao ya kuweka mchanga, ya kutumia omo, ya kutumia pilipili.
Tunachukua omo, changa, pilipili ili atusaidie kidogo.
Waraibu wa pilipili wamenaswa katika mtego huu, kwani imekuwa vigumu kupatikana kwa pilipili katika soko hili la Chapareria, eneo bunge la Pokot Kusini. Hii ni baada ya wakulima wengi kutumia zao la pilipili kama njia nafuu ya kuwakabili viwavi jeshi mashambani.
Nafikiri kila mtu ametumia pilipili, hakuna pilipili atakuwa senda sababu wamechukuliwa na wakulima.
Ndio mbinu ambayo wakazi wa hapa wameamua kutumia ili kukabiliana na viwavi jeshi, huku wakiitaka serikali kuhakikisha inawaletea madawa katika eneo hili ili kudhibiti hali hii. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabayi.